Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Karibu John.
Pastor, nimeshukuru. Yaani ni Mungu ambao na naomba kwa hii vile nimeingia kwa hii kanisa nimeona huu muujiza nimepokea kutoka kwa hii madhabahu.
Amen.
Roho aliyo hapo ndiye amenitawala na ameniongoza. Vile tito na ubirianga tu na mimi nashika ninashika na nifika nyumbani ninaendelea hivyo.
Unajaribu kuelewa.
Na ushuhuda ambao ndio nayo ule ni mtoto wangu
Ugani huo.
Rita, ule mwenye anasema msalaba. Huyo ni mtoto wangu, tulikuwa naye akiwa hivi.
Ukamuita msalaba.
Sio mimi.
Nani alimuita msalaba? Ni wewe?
Kwa wachomba wake sio mimi. Mimi huyu mtoto nimemtafuta. Tuliwalea.
Alipotea akiwa mdogo.
Walitoa akiwa hivi.
Eh?
Mpaka saa hii nilikupigia simu juzi nikiwa na ngiri na mchomba wake. Tuliongea ukasema niko safarini, ninaenda wapi? Mombasa. Basi nikakwambia niombe, niko hapa na ngiri, nashughulika kwa ajili ya mtoto wangu.
Mm.
Kwa maana mtoto wangu alikaa muda mtoto wa 86 kuzaliwa 86 mwezi wa 6 tarehe 1 mpaka saa hii.
Hiyo ndio siku alizaliwa.
Ndio huyu mtoto amekaa na wachomba wake, na mtoto hajawekwa shule, hakusoma mpaka saa hizi anaenda miaka 40, ana kitambulisho. Bila aliletwa kwa mchomba wake mtoko bishop, mchomba wake ni mkubwa, ni bishop wa Baptist, ako Ndalo scheme karibu Kimini. Na akaleta mtoto kama semeji wangu mtoko na angalia, akamwambia basi ndugu yangu, kaa hapo na huyu mchomba kidogo vita, nitakuja kumchukua.
Muongeze sauti.
Hiyo posa semeji akanipigia akaniambia, semeji uko wapi? Huko nikamwambia niko hapa tu, niko tu hapa nyumbani. Basi kuja, mtoto wako amekuja. Kuja, mtoto wako amekuja, umemtafuta mwaka mingi. Kuja ndio huyu ukamuone, muongee na yeye. Nikamwambia semeji nitakuja. Ilifika Wednesday, mimi ndio huyo nikatafuta tafuta transport kidogo kidogo hivi. Nikaenda kufika nikamkuta huyo mtoto wangu ndio huyo. Tukaongea na semeji, semeji akaniambia kweli semeji, sitaki chochote. Wala huyu mtoto ulifuatilia mimi nikiwa mtoto. Ningekuwa na uwezo wakati huo ningekupea huyu mtoto wako. Lakini mama kwa ukondi aliharibu kuzungusha mtoto. Wakampeleka huko na huko. Kwa maana walichukua wakampeleka kwa tajiri. Huyo mama mwenye msala huyu mtoto. Walimpeleka kwa tajiri mwenye amepewa shamba ekari ngapi? 5. Nikasema basi ni asante. Kwa ajili Mungu ndio mwenyewe. Vile nilikuja hapo nikaanza kutuma tu roho. Nilikuwa nikiomba roho mtoto wangu Rita pale aliyoko Yesu. Mpaka sasa sina chochote ambacho nitatoa, lakini nahitaji tu Roho Mtakatifu niletee kupitia kwenye madhabahu ya Pastor Bill. Kutokea kwenye kupitia kwenye madhabahu uniletee mtoto roho. Ndio huyo.
Sasa
Nataka nimshughulikie apate kitambulisho. Ndio huyo alizaa mtoto wake ako kwa bishop huko anasoma Community Health Club hapo boarding grade 3. Sasa nimechukua mama yake ndio huyu, nilipewa na semeji wangu mtoto akasema chukua, ukilala njaa lala njaa na mtoto wako. Asio kwa hiyo tabu ambayo mateso ambayo naona hivi. Hiyo sio mzuri. Na amekaa na bishop. Semeji ni bishop ako na magari, ako kwa ploti nini, lakini wakusomesha mtoto wangu. Ndio huyo. Ndio huyo nimesema nitasimama na yeye.
hakusoma na
Ni akusoma. Huyu mtoto ameenda miaka 40.
alikaa kwa bishop,
Kwa yeye, kwa mwenye mama mwenye kuzaa mjomba kwa akakaa na nyanya wao, alikaa hivyo tu.
akamtumia tu,
Sasa mimi najua kwa bishop.
akamtumia hiyo miaka yote,
Sasa kwa bishop alikuwa anachunga ng'ombe.
anachunga ng'ombe
Ng'ombe. Na bishop ameoa msichana mwanamke msaboti. Sasa anatesa mtoto wangu kwa siri, na mtoto wangu ni wa kunyamaza, alikuwa anasema kwa maana ni mtu wa kutoka tu.
na hakumpeleka, unasema hakumpeleka hata shule.
Ndio huyo.
Mungu atamsaidia.
Ndio huyo, nimeshukuru sana kupitia kwa madhabahu. Nataka nimshughulikie apate kitambulisho.
Pole. Kuna mtu akipata nafasi ya kukutesa atakutesa zaidi.
Ndio huyo bishop.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusalimiane kwa
Kuna mtoto mwenye alikuja hapa kijana, ukamwekea mkono, mliongea naye basi. Bond. Ukamwambia enda tu polepole, Mungu atakusaidia. Una vita vikali katika huduma.
Na kweli alipigwa vita na alinyenyekea vile alitoka hapo, alisikia niliyomuelezea, lakini amefungua huduma kwake, ako zaidi na huduma tano. Nilikuwa nataka abadilishe huduma akuje kwako.
Ako na kanisa tano.
Eh, ako na huduma tano za hiyo mtoto.
Si abarikiwe kwa jina la Yesu.
Eh, hakusoma.
Mtoto wako huyo pia.
Hakusoma.
Naamini hata ule atapata msaada. Kuna mtu anaamini ule msichana wake atapata msaada.
Amen. Amen.
Imagine anasema mtoto wake alitupwa nje, hakupelekwa shule, alipelekwa kuchunga ng'ombe.
Yeah. Huyo ndio huyo.
Na sasa amekuwa mtu mzima, amekuwa na miaka 40.
Eh.
Hakuna kitu anaelewa.
Hakuna, ndio huyo.
Na mwenye anamfanyia hivyo ni bishop. Na anahubiria watu.
Bishop nahubiria watu, kwa maana bishop akitoka, mama mke mwenye anakaa na huyu mtoto, bishop akae kwa boma, mtu wa makanisa mingi, huyo kutoka tu anamaliza wiki moja, anaingia anatoka.
Hiyo ni kanisa gani hiyo? Hiyo ni kanisa gani hiyo?
Hmm?
Kanisa gani hiyo?
Baptist.
Baptist.
Eh, sasa hata bishop ajui huyu mtoto anateswa na mke wake. Ah, mtoto alikuwa anavumilia tu, anapigwa lakini anavumilia.
Sasa amekuambia nini?
Eh, aliniambia alikuwa anapigwa.
Msichana anapigwa akiwa mkubwa hivi.
Anapigwa hivi, huyo mama anampiga, huyo mama anachukua.
Hata sasa hivi akiwa na miaka 40.
Huyo mama anampiga, huyo mama hajazaa mtoto.
Hata akiwa na miaka 40.
Eh, huyo mke wa mjomba hajazaa mtoto, sasa anaenda kwa waganga kila wakati, milango anafunga tu na yeye anaondoka.
Hata sasa anampiga.
Semeji wangu mtoto tuliongea naye akasema, mchomba, msemeji, huyo mke wa ndugu yangu mwenye ana usaidizi, lakini huyo mke ako na mambo mengi, ako na mambo mengi.
Kweli kweli anaweza kuwa.
Ndio hiyo hapa.
Na wanajua vizuri mahali huko.
Yeye.
Lakini wanakuambia baba wako alienda.
Eh. Sasa ni hivyo, nataka nishughulikie tu mtoto wangu apate mkuja hapo Huduma Center apokee kitambulisho na nifuatilie ule mjukuu wangu
Kitambulisho. Aanze maisha.
kila mmoja huyo, nifuatilie mwenye alizaa, nifuatilie nijue hapo namna gani, maana niliuliza yeye akasema hao wako karibu tu na yeye.
Na tuna imani. Tuna imani ataanza vizuri na atabarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu ana imani ya kwamba huyu mtoto Mungu anaweza msaidia. Sikujua alikiongea. Simama tu tukombee. Simama. Mwinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu. Yeyote alitenda mabaya kwako, Mungu wa madhabahu akulipishie. Mungu wa madhabahu akutetee. Asikubali mateso na mahangaiko kwako, bali akufungulie njia katika jina la Asante mwanangu. Mungu akubariki. Tutaongea naye, tutaongea naye. Ndiposa nakwambia watu ambao wako na madhabahu ya kiuganga na uchawi, chochote ambacho ulinyang'anywa miaka mingi kirudi.